VAR kama VAR.
Naam.
Mambo ni aje?
Nashukuru Mungu.
Upo?
Alhamdulillah.
Umesikia taarifa gani ambayo imekufurahisha zaidi?
Oh, nimenenepa. Yaani kwani hujaanza kuuliza mbona unanenepa VAR? Yaani nanenepa, wewe unaonekana nanenepa.
Nilikuwa naelekea huko.
Yaani taarifa ni nyingi mno. Kiukweli. Zimekuwa ni siku za moto kweli kweli. Yaani zimekuwa ni siku za mashabiki wa mpira kuburudika, na zimekuwa ni siku ambazo tunasikia watu tu milembe inajaa.
Umekula keki ya jezi nambari 17 ambayo mimi sijui, nimesikia jezi nambari 17.
Keki ya tarehe 1 mwezi wa 7. Keki moja ambayo haiwezi kupatikana ndani ya nchi ya Tanzania. Unajua ile keki haikutengenezwa Tanzania. Ile keki za ndani kabisa tunasikia ile keki ilienda kutengenezwa Marekani. Baada ya kutengenezwa Marekani, ilitengenezwa keki tu pale Marekani, ikasafirishwa kutoka Marekani ikaenda Uturuki. Ikaenda kuwekwa zile ice cream. Ikatoka Uturuki ikapelekwa mpaka Hispania, ikawekwa kwenye friji. Ikaganda kidogo ikawa safi kweli kweli, ikatoka Hispania ikaja mpaka kisiwa cha Morocco pale ikafanyiwa dua. Baada ya kisiwa cha Morocco pale kufanya dua, ikapita Zanzibar kidogo, ikapigwa maji fulani yale ya Kizimkazi ili kuitoa nuksi. Baada yake ndio ikaja hapa sasa. Kwa hiyo tumekula keki iliyobarikiwa na mataifa zaidi ya 5. Ni keki ambayo huwezi kukuta ina bakteria fulani. Keki ambayo huwezi kukuta inatengeneza mambo ya mchafuko wa tumbo. Ni keki ambayo kila kama una madonda ya tumbo, yale madonda ya tumbo yana expire date, yani unapona kwa haraka. Na ile keki pia ukiila inakufanya uhisi burudani halisi ya jangwani. Unajua unaweza ukala kitu sisi burudani ya kile kitu, lakini ukila kitu unahisi burudani halisi ya jangwani. Kwa hiyo sisi tulikula keki ambayo imetufanya tujihisi mioyoni tumefika ndani ya ahadi ya Kanaani.
Inaonekana yule bwana mlikuwa mmempania kweli kweli na mlikuwa mnamtaka ila hamsemi akiwa upande wa pili.
Triple C Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, bara la Afrika ni mmoja yule mwanaume. Sio kwamba tulimpania, tulipaniana sisi na Chama. Yaani sisi na Chama tulikuwa tunaviziana. Unajua sisi na Chama yani tulikuwa kama unavyoona vifutu unavijua? Ni nyoka fulani wana vichwa mbele na nyuma, yani huwa wanatembea pamoja, wa kiume na wa kike, huwa hawaachani. Kwa hiyo tulikuwa tumepaniana. Alafu Triple C licha ya kuwa tafakari za kusema tumempania, Triple C pia alikuwa hastahili kuwepo pale, na inajidhihirisha dhahiri kuondoka kwake, yani kama Mungu alikuwa anamwepusha na balaa yule mwanaume. Maanake tulikuwa tunatarajia msimu ujao Clatous kudhalilika. Yaani tungesikia Clatous anaenda kucheza playoff msimu ujao. Hivi can you imagine mchezaji wa class kama ya Chama anaenda kushuka daraja? Hivi unajisikiaje moyoni? Kwa Mungu amemwepusha. Mungu amemuondoa na kumuingiza kwenye safina la Nuhu na kuvuka na ile hatari ya gharika ya maji. Amemtoa pale kwenye mateso ya njaa na dhiki, kama wakati huo wa Nabii Yusuf alayhi salawatu wassalamu, mpaka kutufikisha katika wakati wa chakula. Umeelewa? Kwa hiyo Clatous tulipaniana, na baada ya kuwa tumepaniana tumekutana marafiki wawili, tumepeana ile wao. Mwamba Triple C amepiga dole gumba mwanangu, alhamdulillah mambo ni safi, tunasikia milembe inajaa huko.
Ulitarajia kuona hilo?
Nilitarajia siku moja mambo kama hayo, kwa sababu unajua Chama ukimwangalia amebaki skeleton, kichwa hakipo. Yaani zile nyama za uso kama zimeondoka. Amekonda sana. Yaani Chama bwana yule bwana sijui alikuwa anamlisha nini Clatous. Clatous amekonda, ikamlazimu Chama kumtafuta yule mshikaji ambaye anafanyisha mazoezi maarufu sana TikTok. Anafanyisha watu mazoezi ili awe anampa zile diet, aina ya vyakula ambavyo Clatous yale. Sijui alikuwa anamlisha nini huko. Umeona bwana? Kwa hiyo licha ya kuwa sisi kutarajia, yani licha ya kutarajia Chama ujio wake, lakini pia tulikuwa na maumivu. Chama alikuwa ipo sawa. Picha ya mwisho ambayo Chama amepiga, unamuona Chama kanenepa, Chama kashine, siku mbili tu she. Hiyo ndio JCM, hiyo ndio Yanga. Siku mbili mtu amenenepa, mtu safi kabisa. Na tunachofurahi zaidi, madaktari wa Milembe walikuwa wamepumzika kwa muda. Madaktari wa Milembe walikuwa wana relax. Yaani daktari nafikia tu unaingia TikTok, daktari nafikia tu unaingia YouTube. Tukafikiria ni namna gani tutawapa kazi madaktari wa Milembe. Yaani ili taifa inatakiwa watu tufanye kazi.
Sisi tufanye kazi, madaktari wafanye kazi, maaskari wafanye kazi, kila mtu, kila raia afanye kazi. Lakini madaktari wa Mirembe walikuwa wamepumzika, wachimba makaburi walikosa ajira, majeneza alikuwa anunuliwi. Tukakaa vikao pale, wananchi tukatafakari, hizi ajira watu watapataje riziki? Mbona watu hawazikwi? Mbona watu hawaumwi? Tukasema hapa pana sehemu tukipiga nyuklia Mirembe inajaa. Kaka, tunapigana kamba huko mtaa pili huko. Unaambiwa hapa kariki. Watu washakuwa vichaa saizi, hawaamini kilichotokea. Mpaka thank you haijatoka, mpaka leo unavyoongea na wewe ile asante ya kumshukuru haijatoka. Yaani imekuwa vita. Kama Libya vile. Sijui umeelewa, yani imekuwa, yani Tanzania chuki imekuwa. Mimi nilikwambia na roho nyeusi. Nilikwambia hii miamba ina roho mbaya kweli kweli. Wewe ulitani mzaa. Yaani sasa hivi imekuwa tena sio mpira, ishakuwa Libya. Yaani imekuwa kama Kenya bali. Watu wameandamana. Wanaume hawataki mzaa, wanatamani kuingia jangwani kumng'oa nani mfalme wao. Sio mpaka leo Triple C hajaingia Tanzania.
Kinachokwamisha ni nini?
She kama Kenya. Yaani kama Kenya, vurugu mechi mtindo mmoja. Na tunawaambia kama hawakujifunza kuwa na heshima na klabu kubwa kama Young Africans, tutamsajili mpaka Mo Dewji.
Nani?
Wachukue hii. Kama wataleta mzaa, tajiri Mo Dewji, kuliko kupata hasara, ndio Jangwani kuna faida nyingi. Tunamsajili mwamba tunaweka pale.
Sasa mafahali wawili wataweza kuishi zizi moja?
Kaka, kwa nini wasiishi zizi moja? Ni namna gani tu wanakulaje, wanalalaje? Ndio maisha bado takiwa waangalie. Alafu hakuna watu wanapendana kama watu wa jamii ile. Wale Wahindi wale sijui Waarabu wanapendana sana. Yaani unaweza kukuta sisi tunaongea ongea mitandaoni, lakini Ghalib Said na Mo Dewji wanawasiliana usiku na mchana. Wanajuliana hali, biashara zinaendaje, kwenye mambo ya business wapo pamoja, wanapeana ushauri. Sisi ndio tunapigana pirimirai tu kumtaani. Lakini tunachoshukuru Mungu, ahadi yetu tuliyoahidi tumeitimiza. Yaani ahadi yetu sisi tuliyoahidi tumeitimiza, na tumetimiza maneno ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ambaye anapenda haki. Rais ambaye aliona maumivu yetu. Yanga ni kisiwa kilichobarikiwa kaka. Alisema kama wao wamemchukua fulani na nyie tafuteni wa kuchukua. Tukakaa tukawaza, tumchukue nani hapa? Sisi tukamchukue Pa Omar Jobe, uongo. Tukamchukue Fred Michael Kobla, uongo. Tukamchukua Kibu striker na goli moja msimu mzima. Ah, bwana ikali. Huyo ndo mgeni rasmi yule. Mgeni rasmi ana goli moja. Tukasema hapa tunaenda kumchukua Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Na nataka niwaambie kitu kimoja ambacho mashabiki hamkielewi. Hii siongea ushabiki, naongea serious na hiyo ipo wazi. Chama alipigiwa simu moja tu. Na siku hiyo alitoa jibu.
Alipigiwa simu na nani?
Na engineer.